Yeah.
Ulikuwa unaandika na nimekufahamu ulishaandika nyimbo za Ommy Dimpoz na wengine. Umeacha hiyo au sasa hivi unaifanya kwa mfumo wa sasa niko chini ya record label kwa mpaka record label ipitishe mimi niandike ama vipi?
Yeah, sasa hivi iko hivyo. Sasa hivi ile nini imepungua ila kunicheck personal. Sasa hivi mpaka ukutane na uongozi ndo tufanye, kwa sababu wao wanathamini sana katika taste yangu. So kufanya ile kazi na kila mtu na kila mtu na kila mtu inakuwa sio kitu kizuri. So bora ile taste yangu na mziki wangu ilindwe, hata kama inatokea, lakini at least kuna njia za kulinda. Yeah.
Kuna nyimbo wenzako walisema walipangiwa. Wewe vipi? Umepangiwa, unaishi mwenyewe na unajitegemea ama imekaaje?
Mimi of course tuseme najitegemea kwa sababu mara ya kwanza nafikiri nilivyoingia kwenye lebo, tulikuwa tunakaa maeneo ya Tabata pamoja, tulikodiwa nyumba pamoja. Lakini hapa kati kuna mambo yalitokea tokea, so kutokana na hizi situation na nini na nini, kwa hiyo ikabidi kila mtu akae sehemu yake. So yeah.
Safi. Pia ni jambo zuri. Kwa hiyo unajitegemea, lebo inasimamia mziki tu na sio maisha yako.
No, inasimamia everything. Yani maisha yangu nini, kwa sababu mimi ratiba yangu ya siku nzima na nini na nini na kila kitu ni management ndio inazingatia. Yeah, kwa hiyo still management ina pasenti zake kwenye maisha yangu. Yeah.
Ila kukupangia, kukupa gari bado mpaka labda baadaye.
Bado kwa sababu hatujaanza kufanya mashow hayo ya kusema kuingiza pesa, lakini ipo pesa ya budget ambayo inaweza kuendesha career yangu. Yeah. Yeah.
Nzuri. Sasa hivi wanakutazama Watanzania la kuambia kuhusiana na wewe Tommy na mitazamo yao labda, kwa sababu sema wao tumezoea kesho kutwa wataondoka hivi na hivi.
Mimi sifikiri katika kuhama lebo kwa sababu nimeshapitia, siamini kama kuhama lebo ndo kufanikiwa. Nishakaa kuna lebo, nishakaa miaka 4 nyuma. Na hiyo lebo sio kama ilikuwa ni kubwa labda kiivo au nini nini, lakini kile walichokuwa wananisupport mimi ndo nilikuwa na care. Alafu kitu kingine ni kwamba sisi mwisho wa siku ni kazi, mwisho wa siku ni crew, ni lebo, lakini tuna watu, tuna tabia personally. Kwa mimi na tabia yangu, wewe una tabia yako. Mimi na wewe hatuwezi kufanana. Mimi na tabia zangu na mawazo yangu, naona tabia yako na mawazo yako. Kwa hiyo ndio maana nikasema hata mara ya kwanza huwezi jua labda wale walikuwa na mawazo gani, au labda kuna vitu fulani walishafanya kwa management, na still management labda kuna kitu ikaona iko sawa kwa upande wao, au labda waliambiwa akajihisi labda ni sio sawa kwao. Kuna kitu huwezi jua, ndio maana nikasema watu tuko tofauti. Kwa hiyo sitaki nijifananishe na wao wala sitaki kuchukua position yao. Ya, hicho ndio ninachoweza kusema. Mimi ni Tommy na muziki wangu na nini na nini. Kwa hiyo watu waendelee kusupport muziki wangu na tuendelee ku enjoy good music. Yeah. Hicho ndio ninachoweza kusema.
Usisahau la kufanya ni kupita kwenye link ambayo ipo kwenye Instagram yake pale, au kuingia kwenye YouTube yake ukaandika TommyFlavour, utakutana na kazi yake ambazo tayari ameshaziweka. Pia kumfollow kwenye Instagram yake TommyFlavour. Usisahau kupita kwenye mitandao yake yote, huko Twitter pia eh?
Yeah, niko Twitter pia.
Okay, Twitter na sehemu nyinginezo kwa ajili ya kumsupport. Ni msanii ambaye alikuwepo muda mrefu, lakini kwenye lebo ya Kings Music ni mpya kwa kazi ambazo amezitambulisha hivi karibuni. This is AYO TV, endelea kutufuatilia na sisi masaa 24 kwa story kali zaidi. Big up sana kwako.